Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amemwelekeza Kamishna wa Ardhi Mkoa wa Dar es Salaam kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha ndani ya siku 14 mjane wa marehemu Fadhili Hussein Omari anakabidhiwa nyumba yake iliyokuwa imepangishwa kwa kampuni ya Bareto Hauries Mall ya Richard Bareto. Mheshimiwa Ndejembi ametoa agizo hilo mara baada ya kufika katika nyumba hiyo iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam kufuatia kupokea malalamiko kutoka kwa Bi Halima Omari ambaye aliyemlalamikia mpangaji wake kampuni ya Bareto kukiuka mkataba wa upangishwaji wa nyumba hiyo tokea kufariki kwa mume wake Bwana Fadhili Omari.
Kupeleka kwa mkuu wa mkoa tutake suluhu. Once marehemu alipofariki, tumekwenda kwa mkuu wa mkoa, tumeona wanasheria wa mkoa walikuwa wakikuita pale kwa heshima na taadhima, unakuja pale unaonana na mimi ana kwa ana. Tumekwenda kwa mkuu wa mkoa na wanasheria wa mkoa, ukaanza usumbufu. Halipi kodi tangu mwaka 2017 mpaka leo. Mimi ni mjane, mimi mtu mzima, ananisumbua huyu. Nyumba nilipowakabidhi sikukabidhi, makorokoro yote yamejaa uchafu. Miaka kadhaa hamtaki kutoa kodi wala hamtaki kuhama. Unataka nini Richard zaidi ya hivyo?
Jibu wa sisi kwenye Wizara ya Ardhi, wao they are the registered heirs to the estate ya marehemu.
Yes.
Na ingekuwa hawako hivyo, hatuwatambui hivyo, tusingekuwa hapa saizi. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo legally, sio wewe unachokifikiria kichwani. Legally kwenye registrar ya land, they are the legal owners. Anything else ina maana inakuwa contested wapi? Mahakamani, wao wenyewe watajua. Mimi mpaka nafika hapa, maanake tumefanya due diligence yetu vizuri, na mama ndio mrithi wa mali ya marehemu mume wake, na ndio wamesajili na mirathi yao mahakamani.
Naam.
Mirathi imeletwa Wizara ya Ardhi. Kutoka siku hii ya leo, moja, aidha wewe umevacate property ya mama siku 14, ama mama hapa apewe kila ushirikiano wa kuja kukutoa kwa nguvu, kwa sababu yeye ndio mmiliki na wewe unamsumbua. Sasa hiyo mpaka kufika kutaka muuziane, kama angekuwa sio mmiliki mngekubaliana kwamba bwana basi niuzie.
Kwa nini ulitaka
Hayo ni makubaliano ambayo mimi sio sehemu yangu ya kazi yangu. Kamishna, anza kuhesabu siku 14 kutoka leo.
Naam. Sawa mkuu.
Anza kuhesabu siku 14 kutoka leo.
Sawa.
Ikifika siku ya 14 tuje tutie kufuli.
Sawa mkuu, nitakuja.
Mama akabidhiwe nyumba yake.